Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa huduma za tiba kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Grace Magembe, wakati wa maadhimisho ya wiki ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, ambapo ameongeza kuwa katika kipindi cha miaka 8 magonjwa hayo yamekuwa yakisababisha vifo kwa asilimia 35 hospitalini.
Magonjwa haya sasa hivi yanachangia takribani asilimia 33 mpaka 35 ya vifo ambavyo tunaviona kwenye hospitali. Magonjwa haya ni yapi? Tunaposema magonjwa yasiyoambukiza tunaongelea magonjwa kama ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya mfumo wa hewa, magonjwa ya kisukari, magonjwa kama saratani, lakini pia tunaongelea ajali mbalimbali ambazo zinatokea.
Dr. Grace amebainisha kuwa magonjwa hayo yamekuwa yakisababishwa na ulaji wa chumvi na sukari iliyopitiliza, kula chakula kupita mahitaji ya mwili na kutofanya mazoezi.
Habari nzuri kuhusu magonjwa haya ni kwamba yanazuilika, na namna ya kuzuia magonjwa haya wala huhitaji mamilioni ya pesa, ni kubadilisha mfumo wa maisha. Viashiria vya magonjwa haya au tunasema kwamba risk factors za haya magonjwa zinaeleweka. Ni swala zima la uzito uliopitiliza, lakini pia kuna swala la utumiaji uliopitiliza wa chumvi na sukari, hii ikiwa inajumuisha na vinywaji ambavyo vina sukari nyingi, lakini pia ni swala zima la kula chakula kupita mahitaji ya mwili.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge amesema kuwa ni lazima viongozi mbalimbali kwenye taasisi za serikali, binafsi na wananchi kwa ujumla washiriki katika mapambano dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza.
Tatizo tulilonalo sisi ni aina ya mfumo wa maisha tunaoishi, lifestyle. Niseme wazi, sijaridhishwa sana na ushiriki wa watu ambao wana nafasi za maamuzi na wanaweza wakafanya jitihada tukabadilisha hali hii tunayoona sasa. Bado hatujafanya jitihada za kutosha.
Maadhimisho hayo yatafanyika kwa siku 7 yakiambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo za mazoezi, na yamebeba kauli mbiu isemayo zuia na dhibiti magonjwa yasiyoambukiza, onesha kwa vitendo. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.